Nairobi katika mitaa ya Lang'ata, uwanja Ulinzi Sports Complex ndio uwanja ambao siku ya leo tunapata bahati ya kuwa na mafahali wawili kwa faida ya Ulinzi Stars, bingwa mara nne wa ligi kuu taifa la Kenya, lakini Kenya Police ambaye ni bingwa mara moja wa ligi kuu taifa la Kenya, bingwa mtetezi ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Ni siku wametoka nyumbani, wametoka sehemu za burudani ili kuja kuipata burudani ya ligi kuu taifa la Kenya. Hawataki kuambiwa, hawataki hadithi, hawataki story, wanataka kuipata first hand experience, kuiona na macho yao waliobarikiwa, kujua ni utamu gani ambao watu watatu. Upande mmoja amevaa utepe wa nahodha kwa faida ya Kenya Police, amevaa utepe wa nahodha pia kwa timu ya taifa Harambee Stars kwa faida ya Abud Omar Hamis. Nikiwa kwa upande wa Ulinzi Stars, wote wamewahi kuvaa utepe wa nahodha kwa faida ya manahodha timu. Mwalimu Stephen Ochola, mfumo 4-3-3 siku ya leo. Sylvain Riggs atalindwa na Bonventure Muchika fanyia kazi na kukijua. Stephen Ochola alikuwepo kwenye kikosi kilichobeba taji mwaka 2010 cha Ulinzi Stars akiwa mchezaji. Sasa ni mwalimu, yupo nyumbani siku ya leo na amesema asikose kwenye picha ya kumbukumbu. Kenya Police bingwa mtetezi Afande Job Ochieng yupo katikati ya milingoti, Baraka Badi Edange, Jacques Boamba, Abu Domana Joffrey. Beki aliwahi kupigia timu ya taifa Harambee Stars. Nicholas Ndumbi Muyoti ndiyo mwalimu mkuu kwa faida ya Kenya Police. Zama hizo akipiga alikuwa na dread zile rasta. Sasa hivi utu uzima na rasta kidogo haziendani, au labda aliari tu mwenyewe kuweza Okite tena kwake Brian Birgen, inapigwa auta meipanchi ya kwanza, Murunga Stephen ameokoa Stafford, amekaa mbele ya mpira mwenyewe. Murunga bado nafasi ya sita akiwa na alama 29, ameshinda mechi 7, akichukua sare 8 na kupoteza mechi 4. Paul Okoth alifanya vitu vingi, asante pale alipopata tu ya pili ameachia shuti. Paul Okoth Odhiambo anatafuta goli lake la 10 msimu na Sylvain Riggs amekataa Baraka Badi. Murunga anaipata Tobias, pasi imefika Ondimo kwake Edward Omondi. Sasa Ondimo, Edward Omondi Ondimo sasa ndiye huu tuliyemzoea, anatoa magamu yake na sasa tunamfahamu. Tobias alianzisha mwenyewe, pasi kafika moja kwa moja, akajiamini kabisa. Alijaribu kufinya asione lango, lakini huu ni Edward Omondi Ondimo. Alijua wapi mpira anataka ufike, umekwenda kukaa kwenye kamba. Yeye bado yupo kwenye Valentine's Day. Mlinda lango Sylvain Riggs Omondi, lakini mahaba yake na nyavu yanaendelea. Edward Omondi Ondimo is in love with the net, anazipenda kweli kweli nyavu za viwanja mbalimbali ndani ya ligi kuu Kenya. Nje Jack Ndeke Boamba Murunga Tele na Tele anaileta ndani huko. Tele na Tele Ochieng alipiga mwenyewe moja kwa moja mpaka kwenye kamba kule. Mwanajeshi hawezi akatambiwa kwake, alinyanyua kichwa. Goli hili la Tele na Tele Ochieng la kusawazisha lile. Jobu alijaribu lakini mpira ulishuka moja kwa moja mpaka kwenye kamba. Mpira migumu kwa mlinda lango yoyote yule. Kisha akasema ni akili baba, ilichotumika ni akili tu, na wanajeshi sasa wakapata nguvu ya kunyanyuka. Pia ni mzuri kwenye mipira mfu, free kicks zile. Geoffrey amekataa nyongeza. David Owino Ambulu, Ondimo inaletwa chini kwa chini, Kutiama Ndio mipira yake hii, anajua kuinyemelea kweli hapa, lakini amepata nafasi ya kupumua, ndio timing zake, anajua kuweza kuingojea kwa sehemu nzuri. Alma Nusra waeke tena mchezoni, anajua kupounce kwa mipira. Yves Kotiama magoli 4. Fan Sugu Chemtai kwa upande wa Ulinzi Stars, very vocal. Sauti yake hapa Lang'ata mpaka mjini CBD unaweza ukaisikia. Shabiki kindakindaki wa Ulinzi Stars huwa anaweza hata akatoa machozi wakiwa wanafungwa. Yeye ndio mara nyingi. Tobias anaipata tena mali kwake Yves Kotiama, sasa amekwenda chini, wanamwangalia Isaac Hamisi, kwa anajua hawezi akafika ndani, wacha atoke nje, akiguswa tu ipo chini. Amepata bahati kuponea hii na kuonyeshwa kadi ya njano kwa faida ya simulation. Telo Cheng yule yule ambaye alifunga kule kule, lakini pia yupo Boniface Muchiri, upigaji mkubwa hapo, asilimia kubwa ipo kwake Boniface Muchiri Koplo. Boniface Muchiri ulipigwa ndani, kenda ukaucheza mlingoti juu, mali ya kurushwa ienda ikawa Isaac Hamisi anachungulia kopo lake la saa, na kabla sijamaliza kauli yangu, kwa mara ya 8 sasa dabi hii inazaa sare, wametoshana nguvu kwa mara nyingine. Yves Kotiama leo kwake imekuwa ngumu kucheka na nyavu. Miguel Ososi kijana mdogo amekuwa na mchezo mzuri kweli kweli, licha ya kazi ngumu aliyokuwa nao leo ya kumzima Yves Kotiama kama mshambuliaji pale. Amekuwa na partnership bora kati yake na Bonventure Muchika, lakini Brian Birgen ameongozwa na jeshi kuipata alama moja. Baadhi ya wachezaji ambao ni mara ya kwanza wanaigusa ligi kuu na wanaonyesha mchezo mzuri. Paulo Kodho Odhiambo atabaki na magoli yake 9. Abudoma Ramisa anawaita wachezaji wenzake washukuru kwa mchezo kutamatika kuwa salama pasi na kuona majeraha yote mazito ambayo angetishia. Lakini kutoka Ulinzi Sports Complex mechi imetamatika, Ulinzi Stars 1 Kenya Police 1. Debi ya Maafande imezaa sare. Umekuwa nami Beki ya Sebirika Ali Salim. Till next time, goodbye.